Jana Miguel Gamondi alipokuwa anahojiwa kuelekea mechi ya leo ambao anaenda kucheza na Ken Gold huko Mbeya, aliulizwa swali kuhusiana na wachezaji tofauti tofauti, wengine kuwapa nafasi lakini pia wengine kuwapa nafasi kwenda upande ambao hawajazoeleka kuchezwa. Kwa mfano Nkane, Dennis Nkane, yeye sisi tumezoea ni kama wing back, lakini yeye sasa hivi amekuwa akimchezesha kama right back. So ukiangalia ni kama amembadilisha position. So wengi wakawa wanahoji kwamba ni kipi ambacho anaangalia sana kwa mchezaji iliweza kumtumia, lakini pia aliweza kuwajibu hilo swala kwamba aliongea na Dennis Nkane kwamba kwa nafasi anayocheza sasa hivi pamekuwa na mastaa kibao ambao sidhani kama anaweza yeye akapata nafasi ya kucheza kutokana na kwamba nafasi hiyo imezibwa na watu wengi sana. Kwenye nafasi anayocheza kuna Clatous Chota Chama anaweza kaicheza, kuna Pacome Zouzoua anaweza kaicheza hiyo nafasi, kuna Max Nzengeli pia anaweza kaicheza hiyo nafasi, kuna Duke Abuya pia anaweza kaicheza hiyo nafasi. So akajaribu kuongea naye kwamba kama kuna uwezekano basi yeye amconvert aende kama right back, awe kama wings. Unaona eh? Kwa maana yake atakuwa anacheza kama beki lakini ana zile criteria za winger. Ni kitu ambacho aliongea naye Nkane, lakini pia Nkane alimkubalia kwa sababu pia kocha mwenyewe alikiri kwamba anaamini kwenye uwezo wa Dennis Nkane, na ndio maana muda mwingine akimweka bench roho inamuuma. So akajaribu kumwambia hivyo kwamba either aende huko upande wa kulia akagombania namba na Kibwana Shomari, lakini pia na Yao Yao Kouassi, kwa maana ya kwamba chaguo lake la kwanza litakuwa ni Yao Yao Kouassi, la pili litakuwa ni Kibwana Shomari, lakini la tatu litakuwa yeye. Kama atapambana, manake yeye anaweza kawapikwa hao wengine. Na ni kweli tumeona Dennis Nkane ameanza kucheza hiyo nafasi. Tukiangalia mechi ya CBE alimuingiza kama right back vile vile na alicheza vizuri, alionyesha kiwango kizuri. So bado anaendelea kumimpress kocha na kuona aendelee kumwamini kwenye hiyo nafasi. Lakini ishu kubwa ilikuwa ni ishu ya Jean Baleke ambaye pia aliulizwa hilo swali kwamba mbona Baleke hatumuoni uwanjani? Na ni muda mrefu sana toka amecheza mechi na wale Augsburg hajaonekana tena uwanjani kwenye mechi za mashindano. Kocha akajibu kwamba kwa sasa hivi Jean Baleke ni kama hana nafasi sana pale Yanga kwa sababu yeye sasa hivi ana washambuliaji wawili ambao wote ni first starter. Unapomzungumzia Clement Mzize, unapomzungumzia Prince Mpumelelo Dube, hao wote ni wachezaji ambao kwenye kikosi chake wanaanza. So Baleke bado hajaingia kwenye mfumo wa timu yake, so bado ataendelea kumuonyesha kama ana kitu cha kufanya katika mazoezi, lakini kwa sasa hivi bado yeye kocha anawaamini wachezaji hao ambao ni Prince Mpumelelo Dube, lakini pia na Clement Mzize ambao ndo anawatumia mpaka sasa hivi. Na pia imekuwa ni issue ambayo wengi wameiongelea sana, lakini kwa wale ambao wanajua mpira na wanaelewa kile ambacho amekizungumza kocha wanaweza kaichukua hiyo in positive way, japo wengi wamejaribu kuicriticize kama ni negative way kwamba labda huo usajili umefanywa na viongozi ulikuwa ni usajili ambao hauhitajiki. No, la hasha. Mimi ninachojua ni kwamba kocha amecheza na akili za watu hapo. Kama mtakuwa mnakumbuka situation ya Pacome Zouzoua, kipindi ambacho Pacome amesajiliwa, alikuwa amesota sana benchi na wengi wakawa wanaona kama ni garasha fulani hivi, kwao wanaogopa kumtumia kwa sababu hajui. Akawa anawatumia wachezaji wengi sana, lakini Pacome akawa hachezi. Lakini pale ambapo Pacome alianza kucheza alikuja kuwaonyesha watu kile ambacho wanacho. Lakini pia upande wa Lomalisa, Lomalisa aliposajiliwa naye alikwama kidogo, alisimama mpaka upande wake ukawa unachezeshwa na wanacheza akina Faridi Musa wakati yeye yupo, na wengi wakahoji kwamba huyu jamaa bwana atakuwa hamna kitu, na ndio maana kocha hamchezeshi, kitu ambacho kilikuwa pia ni tofauti, ni wrong kabisa. Na baadaye alipoingia kwenye mfumo Lomalisa wote walimkataa na wakasema huyu bwana yuko vizuri. So mimi ninachoamini ni kwamba alichokifanya hapa Gamondi ni kucheza na akili za waandishi wa habari, lakini pia ukiangalia Baleke yuko busy sana na mwalimu wake wa ziada wa mazoezi ile fitness.
Anafanya naye mazoezi ya personal exercise. So mkiangalia pia ni muda mwingi yupo ni physical. Anacheza mara aende baharini mchangani kule, mara acheze mazoezi ambao anamfundisha ni yeye kama yeye. So hicho pia kinakuonyesha kwamba bado ukisema eti hawana matumizi naye au wamesajili kwa nini, itakupa mgaganyiko kidogo. Kwa kama wewe ni mtu wa mpira lazima uelewe na ukione kile ambacho anakifanya kocha. Kwa upande wa Baleke mimi sina wasiwasi. Yaani ukinipa mimi Baleke na Dube, mimi naanza na Baleke kwa sababu Baleke naamini uwezo wake, ni mtu ambaye ni pocha afu ni mtu ambaye ni target mzuri sana. So ni swala la muda. Mimi naamini tu kocha amecheza na akili za waandishi wa habari, ila bado Baleke ni chaguo lake ambalo analiamini na ndio maana mpaka sasa hivi anaendelea kumfua.